Mimi nataka tuelewane. Nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine William Samoei Ruto pamoja na kikosi chake cha serikali ya Kenya Kwanza leo wameamua kuingia ground kule jijini Nairobi Westlands kuendelea na ziara zao za kisiasa, ziara zao za maendeleo na kuendelea kukampenia two term tunapoelekea pale mwaka wa 2027. William Samoei Ruto amekuwa na mazoea ya kuingia ground, kuendelea kuwa promise wananchi, kuendelea kuwapanga, kuwatengea. Lakini sasa watazamaji wangu, hizi hadithi za kutenga na kupanga zimekuja kufika mwisho. Wananchi wanachokitaka sasa hivi ni kufanyiwa kazi, ni hizo promises za William Samoei Ruto azitimize sasa hivi, kwa sababu kuanzia mwaka 2022 imekuwa ni promise baada ya promise. Kwani hizi promise, watazamaji wangu, zitaisha lini? Alafu William Samoei Ruto aanze kuwafanyia wananchi kazi. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto pamoja na wenzake kule jijini Nairobi Westlands siku ya leo, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kufanya juu chini maeneo mengi hapa nchini Kenya ili kurudisha imani yake kwa wananchi, ili wananchi wamkubali na kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Na ndio unaona William Samoei Ruto amekuwa na mazoea ya kuenda ground. Kama ni mambo ya affordable housing, anaangalia vile ambavyo miradi inaendelea kufanyika, kama ni barabara, kama ni shule, kama ni hospitali. Haya ndio mambo ambayo William Samoei Ruto ameanza kuyafanya sasa hivi. Ukiangalia mambo ya promise yanaenda yakiisha, kwa sababu hata akiendelea kupromise, ni nani ambaye yuko tayari kuendelea kupromisiwa, kuendelea kutengewa? Tayari mengi yametengwa, mengi wamehaidiwa, na sasa kile wanachokitaka ni hizo ziweze kutimizika. Lakini katika kuzitimiza hapo ndio shida sasa, zitachukua muda gani? Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto aliwapromise wananchi kule jijini Nairobi, maeneo mengine hapa nchini Kenya, Mlima Kenya, hata huko manyumbani kwao kumekuwa kukishuhudiwa tu maandamano, wananchi wanataka kutengenezewa barabara, wananchi wanataka kutengenezewa hospitali. Ukienda kule North Eastern hali ndiyo mbaya zaidi. Kwa hivyo watazamaji wangu, sio rahisi kwa William Samoei Ruto wakati anaingia ground sasa hivi kuendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu. William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto pale ground kama vile kukuwa heckled, anaimbiwa one term, anaimbiwa Ruto must go, na kuna mahali imefika sasa hivi watazamaji wangu, inakuwa ni lazima kufanyiwa mobilization ili wananchi wakikuja pale waanze kuimba two term. Yaani wewe sasa hivi usipoimba two term hakuna chochote ambacho utakipata kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kutoka kwa viongozi mpaka pale ground. Kwa sababu wewe mwananchi wa kawaida unajulikana tu, ukipewa kitu kidogo uko tayari kuimba two term, hautaki kujua nini ambacho kitafanyika, kiwe ni kizuri au kibaya kwa maisha yako. Sasa hivi William Samoei Ruto ameanza kulenga vijana wa Gen Z tena, anataka kuwapatia zawadi kochokocho, anataka kuwapatia pesa ili wajiendeleze kimaisha, lakini ajenda kubwa ya kupeanwa kwa hizi pesa, watazamaji wangu, ni pale mwaka wa 2027. Kura ndio inaangaliwa na William Samoei Ruto anataka kuzigawanya hizi kura za vijana wa Gen Z, ule msimamo wao wa kutaka kumuondoa ikifika 2027, wakuwe wamegawanyika na hawana huo umoja, na kama hawatakuwa na umoja inamaanisha pia kura zitaweza kugawanyika. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa heckled siku ya leo. Wananchi walikuwa wanaimba one term, kama tu vile ambavyo amekuwa akifanyiwa maeneo mengi pale jijini Nairobi pamoja na kule Mlima Kenya. Kabla ya kuonyesha vile ambavyo William Samoei Ruto amekumbana na masaibu siku ya leo pale ground, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Zaidi ya vijana milioni, tuko na vijana tumewapanga na mambo ya Nyota. We now have 1.8 million Kenyans who are working today who are not working in 2022. Mi nawauliza nyinyi waungwana wa Nairobi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina na vitimbi na ukabila? Tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Mimi nawaeleza wale tunashindana na wao, nyinyi waungwana, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni ubaguzi, tafuteni sera, Tafuteni mpango, tafuteni maono, tafuteni ajenda. Hiyo ndio mashindano iko hapa mbele na Wakenya wataamua. Wale jamaa wamekubali, wale jamaa tunashindana na wao wamekubali, wamekubali hawana sera, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana ajenda. Ati shida yao ni William Ruto. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hiyo shida ya William Ruto tutatatua mahali ingine. Hapa ni maneno ya Wakenya tunataka kuongelesha. Hatuongei maneno ya watu binafsi, tunaongea mambo ya Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Harambee! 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 Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ndio tuendelee na maendeleo, ndio tuondoe ukabila, ndio tuondoe chuki, ndio tuondoe mambo ya ubaguzi, tuunganishe Kenya iwe moja. Wangapi wanasema tuendelee pamoja jameni? Nairobi hoye!
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kwa William Samoei Ruto na kikosi chake cha serikali ya Kenya Kwanza, kikosi cha Tuta na viongozi wengine mbalimbali ambao wanaendelea kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi. Na unajua sasa hivi watazamaji wangu, kule jijini Nairobi mambo yameanza kuchemka. Gavana wa jijini Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja yupo taabani kwa sababu kuna impeachment ambayo huenda ikamkumba kabla ya mwaka wa 2027 na nafasi yake iweze kuchukuliwa na mdogo wake. Pia vile vile sasa hivi kuna huyu Jalango, mbunge wa Lang'ata, anataka kugombania kiti cha useneta pale jijini Nairobi dhidi ya Edwin Sifuna pale mwaka wa 2027. Kwa hivyo unaona watazamaji wangu, sasa hivi mambo yanazidi kuwa magumu kwa viongozi wa UDA, viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kuuza UDA pale ground. Katika ziara yake ya kisiasa ya Jumapili iliyopita, William Samoei Ruto na viongozi wake walikuwa heckled, yani hata wananchi hawafichi tena. Kama hawatamheko William Samoei Ruto, basi wanakabiliana na hawa viongozi ambao wanamwakilisha William Samoei Ruto pale ground kama vile MCA, mbunge, senator, gavana. Hao ndio wanakumbana na kipindi kigumu zaidi hata kuliko William Samoei Ruto mwenyewe. Na ninatumaini wamekuwa wakimpatia William Samoei Ruto feedback ya vile ambavyo ground ilivyo. Haina haja waendelee kujigamba ya kwamba wananchi wako two term, wanasahau ya kwamba wanaimba two term eti kwa sababu wamepewa kitu kidogo. Lakini je, 2027 two term itakuja kubadilisha? Watapewa hiki kitu kidogo mpaka lini? Nakomea kwa watazamaji wangu, lakini sijui wewe unanitazama ukiwa wapi na hali iko namna gani sasa hivi. Je, kuna kihali cha baridi, jua ama mvua? Na pia kama uko kule jijini Nairobi sasa hivi, mtazamaji wangu, kwenye huu mkutano wa William Samoei Ruto, hali imekuwa vipi? William Samoei Ruto amepokelewa vipi? Wananchi wako na furaha? Maoni ya wananchi ni vipi pale ground? Baada ya kumpokelea kweli watampigia kura ama ni mapokezi tu kwa sababu wanajua kabisa watatoka hapa na kitu kidogo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.